Naam, habari gani ndugu msikilizaji, karibu katika Simulizi TZ. Hii ni simulizi mpya, simulizi iliyobeba hisia nzito, upendo, uaminifu na mapenzi ya dhati. Ni simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Valentine Day. Karibu uungane nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii nzuri iliyobeba visa na mikasa. Ni simulizi iliyokuwa singo. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Katika mji wa Dar es Salaam ulifurika harufu ya maua na mapambo mekundu kila kona. Siku ilikuwa ni Februari 14, siku ya wapendanao duniani. Mitaani wanandoa na wapenzi walionekana wakitabasamu, wakishikana mikono na kubadilishana zawadi. Ndani ya mgahawa mmoja wa kifahari, Rose Garden Cafe, kulikuwa na mwanga hafifu wa mishumaa na muziki mtamu wa taratibu uliocheza hewani. Ilikuwa ni sehemu inayovutia na iliyojaa wanandoa wakila chakula cha jioni kwa upendo. Mariamu, mwanamke mrembo mwenye ngozi ya kahawia na macho yenye mvuto wa kipekee, aliingia akiwa na shauku iliyochanganyika na wasiwasi. Alivaa gauni jekundu la kuvutia, nywele zake ndefu zikiwa zimeachwa huru kushuka mabegani. Alikuwa na miadi ya Valentini na mtu ambaye hakuwahi kukutana naye uso kwa uso. Aliyepanga miadi naye alikuwa si mwingine bali ni Daniel, mwanaume mrefu mwenye ngozi ya dhahabu na ndevu nyororo zilizompatia haiba ya kuvutia. Walikuwa wamekutana kwenye mtandao wa kijamii na kuzungumza kwa muda wa wiki mbili, lakini leo ndio ilikuwa siku yao ya kwanza kuweza kukutana. Tena ilikuwa uso kwa uso. Mariamu alipofika, alitafuta macho ya Danieli kati ya wageni waliokuwa wamekaa kwenye meza zilizojaa mishumaa. Ghafla macho yao yaligongana. Alikuwa ameketi kwenye kona moja akitabasamu kwa upole huku akimkodolea macho kwa umakini. "Karibu Mariam," alisema kwa sauti ya upole yenye mvuto. Mariam alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi zaidi. Aliyemwona hakuwa tu na mvuto wake wa picha, bali halisi zaidi. Waliketi na kuanza mazungumzo, kila mmoja akimchunguza mwenzake kwa umakini, lakini kwa bashasha. Walizungumza kuhusu maisha yao, ndoto zao na mambo wanayopenda. Ilionekana kana kwamba walifahamiana kwa muda mrefu. Wakati huo mvua nyepesi ilianza kunyesha nje, ikizidisha hali ya kimahaba katika mazingira ya mgahawa huo. "Unajua, sikuwahi kufikiria nitakutana na mtu kama wewe katika siku kama hii," alisema Mariam huku akichanganya kahawa yake kwa kijiko. "Nadhani upendo hauna ratiba," alijibu Daniel huku akitabasamu. Mariamu alihisi kitu kipya kikiota ndani ya moyo wake, na bila shaka Daniel alihisi vivyo hivyo. Waliamua kutoka nje baada ya chakula cha jioni. Mvua ilikuwa imekatika, lakini baridi laini ilitanda hewani. Walitembea pembeni ya bahari, upepo mwanana ukipuliza nywele za Mariamu huku akijaribu kuzishikilia kwa mkono wake wa kushoto. "Watu wengi wanaamini mapenzi ya haraka hayana nguvu," alisema Mariamu huku akimtazama kwa macho ya udadisi.
Na wewe unaamini hivyo? Danieli aliuliza huku akisimama na kumtazama Mariamu moja kwa moja. Sijui, huenda leo itanifanya niamini tofauti, alijibu Mariamu huku akitabasamu kidogo. Alishika mkono wake kwa upole. Ilikuwa ni hisia ya moto na baridi kwa wakati mmoja, hisia ambayo iliwafanya wote wawili kuhisi dunia ikisimama kwa muda mfupi. Labda Mariamu, kuna sababu tulikutana siku hii ya Valentine Day, alisema kwa sauti ya upole. Ndipo Mariamu alijibu kwa kutabasamu, akihisi moyo wake ukiwa mwepesi kuliko siku zote. Baada ya kutembea kwa muda, waliamua kurudi kwenye mgahawa kuchukua miamvuli yao kabla ya kuagana. Danieli alimkabidhi Mariamu sanduku dogo la zawadi. Alizungumza, inafunguliwa tu ukiwa nyumbani, tena alisema huku akitabasamu. Mariamu alichukua sanduku hilo kwa mashaka kidogo, lakini akawa na shauku kubwa ya kujua kilichomo ndani yake. Walipoagana, alihisi kana kwamba hakutaka siku hiyo iweze kuisha, kwani kwake ulikuwa usiku mtamu ambao hakuwahi kufikiria. Alipofika nyumbani, aliketi kitandani na kufungua sanduku hilo. Ndani yake kulikuwa na kadi yenye maandishi ya mkono. Mariamu, unaweza ukawa zawadi yangu bora zaidi ya Valentini. Natamani safari hii ya upendo ianze rasmi leo. Mariamu alihisi machozi yakikusanyika machoni mwake. Hakuamini jinsi mtu aliyemfahamu kwa muda mfupi angeweza kumfanya ajihisi wa kipekee kiasi kile. Akitabasamu na kushika simu yake, alituma ujumbe mfupi kwa Danieli. Nadhani pia unaweza kuwa zawadi yangu ya Valentini. Safari ianze tafadhali. Siku iliyofuata, Mariamu aliamka akiwa na hisia tofauti. Ujumbe wa Danieli ulikuwa bado kichwani mwake, ukiendelea kuzunguka na kutafakari, na zawadi ile ndogo alihisi kuwa na thamani kubwa kuliko kitu chochote alichowahi kupokea katika maisha yake ya kimapenzi. Aliamka taratibu, akavuta pumzi ndefu na kuangalia simu yake. Kulikuwa na ujumbe kutoka kwa Danieli. Natumai usingizi wako ulikuwa mzuri. Natamani siku yako iwe yenye furaha kama tabasamu ulilonionyesha siku ya jana usiku. Mariamu alitabasamu. Hakukumbuka mara ya mwisho mtu alipompa hisia hizi. Alijua kuwa alikuwa ameingia kwenye safari mpya ya mapenzi, safari isiyoeleweka lakini yenye ahadi lukuki. Baada ya kunywa chai yake ya asubuhi, aliingia kazini. Alikuwa mhasibu katika kampuni moja maarufu jijini Dar es Salaam. Lakini leo kazi haikuwa inamvutia kama kawaida. Mawazo yake yalikuwa kwa mtu aliyempa sababu ya kuamini mapenzi tena. Jioni ilipofika, Mariamu alipokea simu kutoka kwa Danieli. Tafadhali, je, ninaweza kupata heshima ya kukutana nawe tena siku hii ya leo? Aliuliza kwa sauti ya utulivu tena yenye mvuto usio kifani. Mariamu hakutaka kuonekana rahisi wala mwepesi, lakini alihisi moyo wake ukimwambia asikatae. Naona heshima hiyo ni yako. Naona heshima hiyo ni yako, lakini sidhani kama itawezekana, Mariamu alijibu, lakini alikuwa akitania. Kisha walikubaliana na kukutana kwenye bustani ya kifahari iliyoko katikati ya jiji. Ilikuwa sehemu tulivu yenye maua, yenye harufu nzuri na viti vya mbao vilivyozungukwa na taa ndogo za kupendeza. Mariamu alifika akiwa amevaa gauni la rangi ya waridi, nywele zake ndefu za singasinga zikiwa zimefungwa kwa mtindo wa kifahari. Alionekana kupendeza zaidi ya jana. Ndipo Danieli alisimama karibu na lango la bustani akiwa amevaa shati jeupe na suruali nyeusi. Alikuwa nadhifu mno. Alipomwona Mariamu alijikuta akishusha pumzi taratibu. Alikuwa mzuri, yani zaidi ya alivyoonekana jana. Unaonekana mzuri tena mrembo zaidi na zaidi, alisema huku akimwangalia kwa macho yenye huba na bashasha zito la upendo. Asante, na wewe unaonekana vizuri tena smati, Mariamu alijibu huku akitabasamu. Walitembea bustanini wakizungumza, wakicheka na kufurahia mazingira tulivu. Kila dakika waliotumia pamoja iliwafanya wahisi kana kwamba walizaliwa kwa ajili ya kuwa pamoja. Wakati wa kuagana ulipowadia, Danieli alisimama na kumtazama Mariam kwa muda mrefu. Mariam, sijui kama ni mapema sana kusema hivi, lakini nahisi kuna kitu tofauti kati yetu, alisema kwa sauti ya upole. Mariam alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Nadhani naweza kusema vivyo hivyo, Danieli alijibu kwa sauti ya taratibu. Hakukuwa na haraka kati yao. Walijua safari yao ilikuwa imeanza kwa njia sahihi, na kwa mara ya kwanza Mariamu aliamini kuwa mapenzi yanaweza kuja kwa njia isiyotabirika, lakini yenye uzuri, tena uzuri wake wa kipekee. Usiku wa hewa laini na harufu ya maua ulichangia uzuri wa bustani walimokuwa wameketi. Mwanga wa taa ndogo zilizotundikwa mtini uliongeza uchawi wa mahali hapo. Danieli na Mariamu walikuwa wameketi kwenye benchi la mbao, macho yao yakizungumzia hisia zaidi ya maneno. Danieli alimtazama Mariamu kwa umakini, macho yake yakimwambia vitu ambavyo maneno hayawezi kueleza. Mariamu alizungumza kwa sauti ya upole lakini yenye uzito wa hisia. Mariamu aliinua uso wake, macho yake yakikutana. Ndipo Danieli aliuliza kwa sauti iliyojaa udadisi na msisimko wa hisia, hivi unanipenda? Na kisha Danieli alinyoosha mkono wake na kugusa nywele zake kwa upole, vidole vyake vikicheza taratibu. Unajua, sijawahi kukutana na mtu anayenifanya nihisi kama vile dunia imenipoteza, maana bila uwepo wake, alisema kwa sauti iliyojaa mapenzi. Mariamu alihisi mapigo ya moyo wake yakiongezeka. Wewe ni tofauti, Mariam, si kwa sababu ya uzuri wako ambao ni wa kustaajabisha, lakini kwa sababu kuna kitu ndani yako kinanivuta, kinanifanya nifikirie kwamba huenda nimekosa kitu muhimu maishani mwangu kabla sijakutana na wewe. Aliendelea huku akishika mkono wake kwa upole. Mariamu alihisi mwili wake ukipata joto lisilo la kawaida. Alitamani kusema kitu, lakini maneno hayakuweza kutoka kwa wepesi. Ninapokuwa na wewe, nahisi kama kila jambo lina maana. Nahisi kama hatukujuana kwa siku tu chache, bali nafsi zetu zilikuwa zinatafutana kwa muda mrefu. Aliendelea huku akiutazama uso wake kwa jicho la upendo. Mariamu alitabasamu kisha akashusha pumzi ndefu. Danieli alisema kwa sauti tena ya upole, akikaribia kidogo tena karibu ya Mariamu. Nadhani unajua kuwa mimi ni mtu wa tahadhari. Nimeogopa kupenda tena, nimeogopa kuruhusu moyo wangu kuwa huru, lakini wewe unanifanya niwe na mwelekeo mpya. Danieli alinyanyua mkono wake na kugusa mashavu yake taratibu. Mariamu, hakuna haja ya kuogopa. Siko hapa kwa ajili ya kukujeruhi, bali niko hapa kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kuhisi, kuelewa. Na kama nitapewa nafasi kukupenda kwa njia unayostahili, basi nitakupenda barabara, alisema kwa sauti nzito yenye mapenzi na hisia tahamu. Ndipo machozi madogo ya furaha yalikusanyika machoni mwa Mariamu, tena yalianza kububujika. Unajua, alisema huku akishusha pumzi taratibu, nimekuwa nikiuliza maswali mengi moyoni mwangu, lakini sasa naanza kupata majibu. Danieli alitabasamu, kisha akashika mkono wake, yani mkono wa Mariamu, na kuubusu kwa upole. Safari hii naomba iwe yetu, alisema huku akimwangalia Mariamu kwa jicho la mvuto tena wa kipekee. Mariamu alihisi mwili wake ukikosa nguvu kwa msisimko wa upendo. Hakuwa amewahi kuhisi mapenzi, tena mapenzi haya kwa muda mrefu. Hakujua kama ni mapema sana, lakini alijua kitu kimoja tu: Danieli alikuwa amebadilisha dunia yake kwa namna isiyoelezeka. Usiku ule wa kimapenzi katika bustani ulibadilika kabisa mtazamo wa Mariamu kuhusu mapenzi. Kila neno aliloambiwa na Danieli lilikaa moyoni mwake kama wino ulioandikwa kwenye karatasi ya hisia zake. Hakuwa tena na mashaka kama mapenzi ni ya kweli au la, kwa sababu alikuwa akiyahisi, akiyaona na sasa akiyaamini. Alipofika nyumbani kwake, alikaa kitandani kwa muda mrefu akishika mkono wake wenye alama ya busu la Danieli. Alijiuliza ni nini kilichomfanya ahisi hivi. Ilikuwa ni mapenzi ya kweli au hisia tu za muda? Lakini kila alivyozidi kufikiria, moyo wake ulimpa jibu moja tu: Danieli ni wa tofauti na yupo kwa ajili yako. Alijinamia taratibu na kupumua kwa kina. Hakujua ni lini alipokubali kuwa yuko tayari kuupa moyo wake nafasi nyingine, lakini kilicho wazi ni kwamba hakutaka kupoteza mtu huyu aliyemfanya ahisi kama mwanamke wa pekee, na hii yote ni sababu ya mwanzo wa Valentine Day, pale walipokutana uso kwa uso katika penzi la Valentine Day. Saa 11 alfajiri, simu yake ilitoa mlio wa ujumbe. Alipofungua aliona jina la Danieli kwenye skrini. Danieli alisema, nimeamka na wazo moja tu kichwani mwangu. Wewe ulikuwa mrembo sana jana, lakini cha kushangaza ni kwamba kila mara nakutazama unazidi kupendeza. Natamani ningekuwa hapo kukuambia haya uso kwa uso. Tafadhali, siku njema, Walidi mwenye fumbo. Mariamu alishusha pumzi ndefu, maana alishawahi kuniambia mama, ukipenda ukipenda hakika jeuli una, maana haipiti siku wala masaa bila kukutafuta. Yani Hakika kwako jeuri sina. Siku njema Mariamu. Mariamu alishusha pumzi ndefu na kutabasamu. Alijikuta akishika kifua chake kana kwamba alitaka kuhisi moyo wake ukipiga kwa nguvu zaidi. Akachukua simu na kujibu. Mariamu alisema, "Asante Danieli. Wewe pia ulikuwa mtanashati sana jana. Huenda ikawa ni mapema kusema hivi, lakini nahisi upo karibu na moyo wangu zaidi ya nilivyodhani." Baada ya kutuma ujumbe huo, aliweka simu yake kando na kufumba macho kwa sekunde chache. Hakuna kitu kilichohisi sahihi kama kile alichokuwa anafanya sasa. Mchana wa siku hiyo, Danieli alimtafuta Mariamu kwa simu. Ndipo Mariamu kwa simu na kumwambia, "Mariamu, unajua kuwa kila dakika inayopita bila kukuona, nahisi kama karne." Alizungumza kwa sauti yenye mvuto. Mariamu alicheka. "Kwa hivyo unataka kuniona tena leo? Kama utaniruhusu, ningependa kutumia jioni hii ya leo na wewe. Nataka kukupeleka mahali maalum. Tafadhali naomba unikubalie." Maalum? Ni wapi huko? Mariamu aliuliza kwa udadisi. Haitakuwa maalumu kama nitakuambia sasa, kwa sababu surprise more than promise. Lakini kitu tu cha msingi na kuahidi utapapenda. Mariamu alifikiria kwa muda mfupi, kisha akasema, "Sawa, mimi ni nani nikatae? Nitakuwa tayari ifikapo saa 1 jioni. Nzuri sana, nitakuja kukuchukua." Kijana Danieli alizungumza. Alipomaliza simu, Mariamu alihisi tumbo lake likitetemeka kwa msisimko. Alienda kwenye kabati lake na kuchagua gauni jekundu lililokuwa linampendeza sana. Alijipamba kwa rangi za upole, kisha akatazama kwenye kioo. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, ninafurahia mapenzi, alijiambia huku akitabasamu. Saa 1 jioni Danieli alifika nyumbani kwa Mariamu akiwa amevaa suti nyeusi, akionekana wa kuvutia zaidi ya kawaida. Alipomuona Mariamu akishuka ngazi, macho yake yalionyesha mshangao na muhaho wa hali ya juu, yaani mshangao wa mtu aliyepata jambo zuri zaidi maishani. "Oh, hakika Mariamu umependeza sana," alisema huku akishusha pumzi taratibu. Mariamu alijisikia aibu kidogo, lakini alitabasamu. "Asante Danieli, ila na wewe huonekani vibaya tena hata kidogo. Unaonekana nadhifu, handsome wa maana." Waliingia ndani ya gari na kuanza safari. Mariamu alikuwa na hamu ya kujua wanakoelekea, lakini aliamua kumpa Shafii nafasi ya kumshangaza. Ndipo baada ya dakika 30 walifika mahali palipoonekana kama mgahawa wa kifahari uliokuwa karibu na bahari. Taa za dimu zilizopangwa kwa ustadi zilifanya mahali hapo kuwa na mwanga wa kimahaba. Meza yao ilikuwa imewekwa pembeni mwa ukingo wa maji, upepo mwanana ukivuma taratibu. "Mariamu, nilitaka sehemu tulivu ambapo tutaweza kuzungumza kwa uhuru na kushuhudia mandhari nzuri ya bahari. Nataka tuwe na jioni ya kukumbukwa katika usiku huu wa leo," alisema huku akimwangalia kwa macho ya upendo.
Mariamu alihisi moyo wake ukifurahia. Ndipo Danieli Mariamu alihisi moyo wake ukifurahia mno. Ndipo Mariamu alizungumza, Danieli, hujui ni kiasi gani nathamini jitihada zako. Sijawahi kuhisi hivi kabla. Hakika umeniweza na umeniteka. Kichwani mwangu sielewi. Hisia kali zinanikamata pindi tu niwapo karibu na wewe. Walikaa wakazungumza na kucheka, wakifurahia chakula kizuri na mazungumzo yaliyokuwa na ladha ya mapenzi. Baada ya chakula, Danieli alinyanyuka na kunyoosha mkono wake kwa Mariamu. Njoo, nataka tucheze. Nataka kucheza na wewe. Mariamu alicheka. Hapana, hapana Danieli, siwezi kucheza. Usijali, nitakuongoza, alisema huku akimvuta taratibu. Kulikuwa na mziki uliokuwa ukipigwa wenye ladha nzuri. Ndipo alipomshika mkono mmoja juu na mkono mmoja aliweka kwenye kiuno cha Mariamu. Danieli alikuwa na ustadi kidogo wa kucheza. Alikuwa akicheza naye kwa hatua, huku wakitazamana kwa bashasha na mapenzi mubashara. Walicheza taratibu huku upepo wa bahari ukivuma, mikono yao ikiwa imeungana. Mariamu alihisi kana kwamba dunia yote ilikuwa kimya na kilichokuwa kinasalia kilikuwa mapigo ya mioyo yao. Danieli alimwangalia Mariamu tena kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti nzito,